Sikutumwa illa kafatan linnas, ila kwa watu wote. Katika lugha ni kukataa kisha kukubali. Yesu, hiyo lugha iko kwako? Anasema sadakta. 15:24 Mathayo. Dos tayari. Sasa wa maxaa la aamusantihiin?
Wasaswae
Waxaan rabaa inaad saas dhahdaan ninka Soomaali qura ee jidka iyo meel kasta idin difaaca oo diinta difaaca halkan uu taagan yahay. Ninkana marka la dhaho saa diga iska dhaaf farta waa imanayna. Twende.
15:20 Mathayo.
Yaxya ben idin sheegay daraad. Oh, sheekh af Soomaali ma yaqaan. Ha yimaado anaa uma mahaya. Twende.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Sikutumwa ila hapo Yesu muongo. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kwa hivyo Yesu anasema ametumwa, anazungumza utume, sio ishara, sio maajabu, sio miujiza, sio nini. Yesu anazungumza utume. Utume wake ni kwa wana wa Israeli peke yake. Na ahadi ya Mungu lazima isimame. Leo Jumapili wametoka kuimba, uongo ama ukweli? Ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ahadi ya Mungu. Simulimba leo? Sasa mbona mnaharibu tena hii? Matendo ya Mitume 13:26. Sikiza maneno hapa. Anza 23. Mnabomoa ahadi ya Mungu hapa alafu mnasema nyinyi watu wa Mungu. Ben warero wae.
13:23.
Hai. Sasa mea. Mashaallah. Twende.
13:23 inasema katika uzao wake mtu huyo,
Aha. Katika uzao wake mtu huyu Yesu.
yani Daudi, Mungu amewaletea Israeli muokozi,
Tena Mungu amemletea Israeli mwokozi.
yani Yesu, kama alivyoahidi
Yaani Yesu. Ahadi ya Mungu ni Yesu kwa kina nani?
Bani Israeli.
Na leo waliimba kanisani ahadi ya Mungu haifanyaje? Kwa hivyo ahadi ya Mungu kama haivunjiki milele, Yesu kwa kina nani?
Bani Israeli.
Sasa nyinyi mnakuja tena kutudanganya kwa nini? Mungu anasema atawaweka moto wa jahannam ukicheza. Suratul nipe 16 Suratul Nahl aya 37.
Sura
Tiarwa.
16
37.
37. Ukiwa na hima kubwa ya kutaka kuwaongoa, lakini Mwenyezi Mungu hamuongozi yule anayepoteza wengine,
Sasa aha. Aha. Mungu hawezi kuongoza wale wanaopoteza wengine. Nyinyi yuko potezeni.
wala hawatapata wa kuwanusuru.
Subiri. Hao maskini hao watu wametoka Ukambani hao. Na hao Wakikuyu wadogo wamekuja hapa kazi. Andu aya amoshie mutiga matware na kuu. Mutige ũhoro ũcio kũmatwara na kũu mwaki-inĩ. Nĩ mwaigua ũhoro ũcio? We Omera, iwinjo. Soma. Twende.
Ukiwa na hima kubwa ya kutaka kuwaongoza, lakini Mwenyezi Mungu hamuongozi yule anayepoteza wengine,
Ndiyo baba. Mungu hawezi kuongoza ule anapoteza mwingine. Hakuna, huyo ni dhalimu.
wala hawatapata wa kuwanusuru.
Hakuna nusra mtapata kwa sababu unapoteza watu. Wacheni kupoteza watu, mnapata nusra. Dakika moja natoa aya moja na kaa chini. Naomba ama nikuachie tu.
Haya, umepewa.
Skadi imekuwa mingi. Nikae. Haya. Sura 61 aya 6. Wa idh qala Isa
Wadhkara Isa bin Maryam ya bani Israel
ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayinati qalu hadha sihrun mubin.
birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum ayatuna qalu hadha sihrun mubin.
Unaona maneno?
Na wakumbushe aliposema Nabii Isa mwana wa Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Soma sasa. Aha. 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 Subiri. Mimi Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi wana wa Israeli. Yesu alileta katika aya hii mambo manne. Jambo la kwanza alileta utume ya kuambia watu tauhid wana wa Israeli. Jambo la pili alileta kumbashiria Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu alikuja kusadikisha Taurati. Jambo la nne alikuja yeye kutangaza kuja kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wa mubashiran birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Mubashiran kibaki Arabu, kwa Kiswahili alileta habari njema, kwa Kiingereza good news, kwa Kigiriki gospel, kwa Kiinjili, kwa Kiebrania Injili. Kwa hivyo Injili, gospel, habari njema nini, kwa Kikuyu ohoro mwega, yote alileta ya kutangaza Nabii Muhammad. Warega ohoro cio mwakini, ukikataa motoni, sio kula chips.
Shikoni kuungua. Salamu.
Haya, asante sana Sheikh Ibrahim Abdullahi. Nafikiri mada inaenda vizuri. Kwa hiyo muda ambao unafuata ni muda wa ribato, na kutokana na muda naomba walimu wote wakubali pande zote mbili tutumie dakika tano tano. Dakika 5 wa Kristo, dakika 5 upande wa Waislamu insha Allah. Nafikiri dakika hizi 5 atachukua Pastor Fondo aje atuoneshe wapi Yesu ni mtume wa ulimwengu mzima. Karibu dakika 5.